Hii ni Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini ambayo inasema kwamba mtu mmoja apelekwa mahakamani kushtakiwa kwa kosa la kumpiga mtu risasi akidhania kwamba ni kiboko. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba vyombo vya habari huko nchini Afrika ya Kusini vimeripoti kuwa mtu mmoja mwenye asili ya kizungu huko nchini Afrika ya Kusini aitwaye Paul Hendrik Van Zyl mwenye umri wa miaka 77 amefikishwa mahakamani kwa kosa la kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke mmoja mwenye asili ya rangi nyeusi anayedai kuwa alimdhania kuwa ni mnyama aina ya kiboko. Mtu huyo mwenye asili ya kizungu alikamatwa siku ya Jumanne mara baada ya kupiga risasi kuelekea kwa mwanamke huyo mwenye asili ya mtu mweusi anayejulikana kwa jina la Ramokone Rina ambaye alikuwa akivua samaki na mpenzi wake mtoni katika mji wa Lephalale kaskazini mwa jimbo la Limpopo huko nchini Afrika ya Kusini. Bwana Van Zyl anakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kuua kulingana na mamlaka ya kitaifa ya mashtaka, lakini yeye anajitetea kwamba alikuwa akiwapiga risasi wanyama aina ya viboko. Lina mwenye umri wa miaka 38 alipata majeraha ya risasi kwenye mkono wake wakati mpenzi wake aliyekuwa naye pamoja alifanikiwa kujificha kabla ya kutoa taarifa kwa polisi na huduma za dharura. Aidha, mshtakiwa ndiye mmiliki wa shamba ambalo tukio hilo lilitokea, na polisi wamesema kwamba walipata bunduki kadhaa wakati wa kumkamata mshukiwa huyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.